Hello hello majamaa, ni Focus Brand na niko hapa leo na news reporter hapa Busia ambaye anafanya kazi safi sana, anajituma. Ni kitu ikitokea mahali popote ndio mstari wa mbele anafika, anachukua news, anafanya kazi mzuri sana. So tutaanza na ajiintroduce, anaitwa nani, alafu mambo ingine itafuata. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Edgar, Edgar Wabwire. Tuna run channel ya TV, an online TV pale YouTube inaitwa Euro Plus TV. Yes, Euro Plus TV ni channel ambayo inakuletea general news, mambo ya siasa na maisha ya kila siku. Yes.
Sasa Euro Plus TV kando na kuwa inatumika YouTube, kuna mahali popote mtu anaweza pata ama kuna jina ingine kando natumia Facebook, Instagram, wapi?
Hapana, Euro Plus TV ni YouTube channel tu. Tuko pale YouTube. Mambo yetu yote tunafanya hapo YouTube. Ukitaka kutupata, just search Euro Plus TV na the first option yenye inatokea ni sisi.
Sawa.
Yeah.
Sasa ni changamoto gani unapitia kama mwanahabari? Unajua wanahabari, kuna changamoto unapitia kama mwanahabari hapa Busia.
Yes.
Changamoto zipi unapitia?
Kitu ya kwanza ni ground sana sana. Watu wanadhani kwamba ndio wakupatie views ama maoni yao, lazima uwachotee kitu. Ya, kunaweza kuwa kitu imefanyika mahali ama there's a trending story na unajaribu tu kutafuta opinion za watu.
Walipe.
Ukienda kwa watu wanasema, "Ah, wewe jamaa vile amekuja hata tuache bure." So watu wanakuongelesha wakijua in the end watapata kitu.
mpaka Sawa.
Yes.
Sasa wewe kama Euro Plus TV naona kuna vijana wengine wanajituma na pengine wanaweza kuwa wanaenda kuchoka kwa sababu unajua hii ni kitu ambayo inachukua muda, alafu malipo pia inaweza kuwa chini kidogo ama inaweza kuwa bado. So unawaambia aje vijana wenye wanaanza na wenye wako ndani but wanaendelea ku give up, unawaambia aje?
Ile kitu naweza ambia watu ni kwamba content creation ni safari. Kuna wale watu walianza kitambo na bado hata kwa sababu we are all aiming pale kwa monetization. Mtu amefanya content for so long na anaona ni kama haimsaidii. Ni safari inataka kujituma sana na kuvumilia. Yeah, content creation requires you to be patient na ujitume kabisa. Ndio hapo utaona matunda ikitokea.
Sasa nimesikia umesema YouTube, mbona uliamua tu kumajor in YouTube? Naona sahii watu wanakimbilia kwa mitandao zote, mbona uliamua kumajor in YouTube?
Siwezi sema kwamba hiyo ingine hatutafanya because ndio tumeanza na tumeanza vizuri. Kwanza ni shukuru watu wale wametufollow, wale watu wamesubscribe kwa page yetu. Tumetaka kwanza tuanze na YouTube ishike vile imeshika hivi, then we can create TikTok, tunaweza fungua Facebook. Yeah, but YouTube was our first option when we thought of starting a channel. Yes.
Nashukuru sana kwa muda wako. Majamaa, mwende pale YouTube msubscribe, mshare. Ni jamaa ambaye anafanya kazi ingine safi sana. News ikitokea mahali popote anafika. Enda upige alama ya kengele, usubscribe na ukwe akipost video notification ifike, so uweze kuwa updated mapema na kitu ambayo inaendelea hapa Busia na pia nje ya Busia.
Yes.
Asante sana.
Thank you so much. All right.